Na bila shaka mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Serikali ya Tanzania imesema ipo tayari kuwasaidia wanawake wote watakaokuwa mstari wa mbele katika kusukuma gurudumu la maendeleo na kutumia nafasi zao katika kunufaisha jamii na nchi kwa ujumla. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Sophia Simba, wakati wa hotuba yake aliyoitoa kwenye hafla ya kukabidhi tuzo za wanawake wenye mafanikio Tanzania mwaka 2013.
Apart of giving awards to other achievers, but giving an achievement, a lifetime achievement award to Mama, to Professor, none other than Mama yetu Marjorie Mbilinyi, is really an excitement to me.
Kwa upande wake, rais wa tuzo hizo Irene Kiwia amewapongeza wanawake wote walioshinda katika tuzo hizo ambazo zinahamasisha mchango wa wanawake katika jamii.
The women that are nominated this morning are truly outstanding. Through their work, they have accomplished not just for themselves, but for others.
Akikabidhi tuzo ya kijana mwenye mafanikio, mkuu wa utumishi na utawala kutoka East Africa Television ambao ni wadhamini wa tuzo hizo, Mama Mary Nko alikuwa na haya ya kusema.
East Africa Television is a #1 youth channel, and this is a core target to our support. Over 60% of the workforce capital labor in the region is youth. So we encourage more youth to participate and be part of this event. They should not wait till time has passed.
Tuendelee na Kurasa. Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini Tanzania IGP Said Mwema amewataka askari wote wasiotaka kufuata miiko na maadili ya kazi ya polisi kujiondoa mara moja na kutafuta shughuli nyingine ya kufanya. IGP Mwema ametoa agizo hilo leo jijini Dar es Salaam mara baada ya kupokea msaada wa shilingi milioni 307 zilizotolewa na Tume ya Sayansi na Teknolojia kwa ajili ya kufanya utafiti wa programu ya polisi jamii. Kwa mujibu wa IGP Mwema, taswira ya jeshi la polisi hususan kuhusu linavyodhibiti vitendo vya uhalifu inaharibiwa na uwepo wa askari wachache wasiotaka kufuata maadili na miiko ya jeshi hilo.
Na nina hakika wote tuna jambo moja la pamoja kwamba tunataka kulihudumia taifa letu. Sasa katika utendaji wa namna hiyo, wapo askari wachache watakokuwa wanakiuka. Kwanza wanavunja heshima zao wenyewe, pili wanavunja heshima ya taasisi, na tatu wanatuharibia heshima kwenye jamii.
Wakati akikabidhi hundi hiyo, Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia Profesa Makame Mbarawa amesema Tume ya Sayansi imekubali kutoa tuzo hizo ili jeshi la polisi lisiachwe nyuma na wahalifu kiteknolojia.
Wahalifu tuliokuwa nao leo hii wanatumia sana na wao teknolojia ya TEHAMA. Ili kupambana na wahalifu hawa ni lazima sisi tuwe mbele yetu au sisi tuwe mbele yao. Vinginevyo kama sisi tutabaki nyuma, wao wako mbele, itakuwa tabu sana kupambana nao. Sisi kama Wizara ya Sayansi, Teknolojia pamoja na taasisi zetu tuko tayari kushirikiana na Jeshi la Polisi katika kupambana na changamoto hizi zinazotukabili.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamelalamikia maji machafu na yanayotoa harufu mbaya kwenye mtaa wa Azikiwe katikati ya jiji la Dar es Salaam kwa kusema kuwa hali hiyo imeendelea bila mafanikio ya kuondolewa kwa kero hiyo na kuwasababishia adha mbalimbali yakiwemo magonjwa. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wamewataka maafisa afya kutembelea eneo hilo ili kujua ni kwa namna gani kero hiyo inaweza kuondolewa ili kulinda afya za wananchi.
Kwa kweli hii ni aibu kwa mamlaka husika, kwa sababu haya mavi sio ya leo wala jana. Alafu na vile vile kuna watu wanafanya kazi hapa, maofisi yetu yako jirani, yako hapa jirani, magari yanapaki hapa, harufu ni mbaya, naweza kusababisha hata kipindupindu.
Hapa tuko mjini na sehemu ambayo ni mapitio ya watu wengi wanapita hapa, na sehemu wanafanya kama biashara kama hivi viatu, na watu wengine wamekaa kama hii ni hoteli kubwa ya New Africa. Sasa inaleta ni kitu cha aibu.
Tunaomba pafanyike usafi kama bwana afya yupo. Kama bwana afya hayupo, watuambie tumfate nani, kwa sababu ni uchafu mtupu sasa hivi. Hata nyinyi waandishi wa habari, sikilizeni harufu inayotoka hapo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.